Okay, tuendelee tulipoishia kwamba Marekani, one minute. Marekani kupata kazi sio lazima uende shule upate ma degree, upate ma masters, manini. Of course kuna unategemea unachotaka kufanya. Kuna watu ambao wanatakiwa waende shule, labda anataka asomee kitu fulani, afanye kitu fulani katika career, as a career. Lakini sio wote mnaweza lazima muende shule mna nini. Tofauti na nyumbani tunakufanya mambo magumu sana. Mtu anaamua aende shule, anapambana, still bado hamna kazi. Anaamua basi asiende shule, kazi hamna. Umeona? Na mtu anaamua aende shule, hapo anafikiria mambo yanakuwa magumu, bado hajafikiria maprofesa kumfelisha, maswala haya yatokee tena, asiweze kuendelea na shule. Yaani inakuwa ni mambo mengi ambayo hayana msingi. Mtu mwanafunzi anatakiwa akienda shule afikirie anafanyaje, anafaulu masomo yake, anakamilisha ndoto zake za kusoma, lakini anaanza kufikiria kwa lini profesa gani atamfelisha, atakuwa atashindwa kuendelea na masomo. Kweli jamani, yani inakuwa tunafanya mambo yawe magumu kupitiliza. Umeona? Yaani mtu unasoma, mtu usomi hamna kazi. Ukisoma pia hamna kazi, which is different. Marekani sio lazima usome ndio upate kazi. Umeona? Hivi vitu unavyofanya vinafanya vinakuwa vigumu ambavyo unnecessary. Inafanya mtu mpaka anafika anaweza kafika miaka hata 40, 50 kachoka. Umeona? Mtu anafikiria mambo mengi, yani mara afikirie umeme umekatika, mara afikirie maji hamna, mara afikirie vitu ambavyo raia kawaida hakutakiwa afikirie. Yaani hivyo ni vitu ambavyo serikali itakiwa ifanye tu. Lakini mtu anaanza kufikiria maji sijui atatoka leo, anaanza kufikiria. Yeye anatakiwa ufikirie unapataje pesa, unahangaikaje kutafuta pesa kwa ajili ya familia yako. Unaanza kufikiria mambo mengine ambayo mambo mengi. Nafikiria mambo mengi yanakuwa na kustressisha, hata kama unafika miaka 40 umechoka. Umeona? Kwa hiyo nataka niendelee tuingie tueleshane kwa hizi, kwa nini nchi zetu za Kiafrika, East Africa, Tanzania zinafanya mambo maisha yawe magumu kiasi cha kwamba unnecessary. Unakuta unatembea ndio unaanza kujifunza kumbe hizi stress ambazo sisi tunazipata kule sio stress ambazo ni kwa sababu ya maisha. Sio kwa stress kwa sababu ya maisha, ni kwa sababu tu ile mifumo iliyowekwa katika nchi yetu inafanya mambo yawe magumu. Ili lingine labda tuzungumzie masuala ya nini ya uongozi labda au manager au nini vitu kama hivyo. Tanzania bwana, mtu akishapata cheo Yaani mtu akishapata cheo Tanzania anataka kwanza anahakikisha kila mtu anajua kwamba yeye ni mtu gani katika kampuni fulani au katika uongozi fulani. Yaani lazima watu wajue. Na kwamba lazima kwamba watu wamuite kwa cheo chake. So wamuite kwa jina lake tena, kwa cheo chake, wamtambulishe kwa cheo chake. Yaani mtu akishapata cheo ndo kama umempa sijui umempa nani rungu, sijui umempa chizi rungu. Yaani which is I make sense. Kwa sababu tunaona vitu vya kawaida, like, kwa sababu tumezaliwa kwa Tanzania, tumekuwa Tanzania, tunarisishana zile tabia za Kiuswahili. Sijui nizihitaji zile tabia ambazo sio nzuri, inabidi tubadilike. Unaanza kutembea unakuja kuona mtu huku anakuwa na cheo, anaweza kawa manager, anaweza kawa ana makampuni, anamiliki, bosi. Kwanza hataki wewe, sio lazima umuite kwa cheo chake. Sio lazima umuite kwa cheo chake. Sio lazima uanze kumuita eti bosi fulani, sijui bosi nani, eti manager. Mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa. Mara ya kwanza naingia kazini nikajua labda unajua una ile utanzania wako, unaona sasa huyu bosi namuitaje? Sijui nimuite kwa jina lake, sijui nimuite manager, manager please. Unakuja kuona watu waliomzunguka pale wanaofanya nao kazi wanamuita kwa jina lake tu. Kama jina lake ni Alex, kama jina lake ni Michael, wanamuita tu kwa jina lake Michael. Hey Michael. Hey Michael, can you like wana yani sawa sawa na mfanyakazi mwenzao, hawana ile classes. Unajua hizi matabaka haya ndio yanasababisha maisha yanakuwa magumu kuna muda mwingine bila sisi wenyewe kujua. Mimi nilikuwa sielewi Kwa sababu gani vitu kama vyeo nilikuwa naona labda kawaida kumuita mtu labda ni kitu cha kawaida, ni kitu kizuri. Sisemi kama ni kitu kibaya, natakiwa unielewe point yangu. Sisemi kama kumuita mtu kwa cheo chake ni kitu kibaya, ni kitu kizuri. Kazini ukamuita mtu kwa manager, ukamuita kwa cheo chake, sijui boss ukamuita kwa cheo chake, ni kitu kizuri. Lakini kina effect yake kubwa ambayo ni inazalisha classes, matabaka. Mwisho wa siku wa chini anajiona chini, wa juu anamuona wa chini nothing. Ndio maana mimi naingia kazini mara ya kwanza hapa Marekani, boss unamuita kwa jina lake mpaka anashangaa watu wafanya kazi. Tena boss yenyewe ana miaka, so yani boss huko yani manager, I mean manager hapo tofauti tofauti, na manager sio mmoja. Kuna wale manager top na kuna wale manager wa siku, labda kwa shift atakuwa manager mtu fulani, lakini huyo ni permanent, kila shift atakuwa huyo ni manager. Umeona? Kama mfano labda mimi ni manager siku zote nitakuwa ni manager, lakini sio manager ile kubwa ambayo naweza nikakufukuza kazi au nikakuajiri. Kuna yule manager ambaye anaweza kufukuza kazi kama human resource tuseme, anaweza au sijui niseme nini, anaweza kufukuza kazi au kuajiri. Lakini mimi ni manager wa kawaida tu wa kufuatilia, labda nipo tumeachwa ndani ya kazi, tunafanya kazi, nasimamia wenzangu kunini. Sasa manager anazungumza huyu ni top top manager. Anaweza kawa na miaka, anamkuta manager na miaka hata 40 huko 40 na anafanya kazi na watoto wadogo kabisa, miaka 19, miaka 20, lakini wanaitana kwa majina yao. Huyu wa miaka 40 anaitwa kwa jina lake. Hey we Juma. Hey Juma. Yaani nachukulia mfano Juma jina la Kiswahili, I'm sorry. Lakini nachukulia mfano upate picha. Yaani sio lazima hey manager, oh hey brother. Sijui hivi vyeo sometime mtu akishakuwa cheo katika kitu fulani yani tena hagusi kazi. Kazi ndo kabisa mtu hagusi. Mimi ni manager, sifanyi kazi ya mtu ambaye ameanza kazi jana. Yaani tuna hii matabaka anasababisha vitu hatari sana katika maendeleo. Anasababisha vitu hatari sana katika maendeleo bila sisi wenyewe kujua. Ukiachana na manager kuitwa kwa jina lake, hamna mtu anayemuita manager eti manager, manager, hey manager, hey boss, hamna, sijawahi kuona huku. Ukiachana na hilo, wewe mtu wa kawaida ukiwa na kazi upo busy na kitu fulani, unaweza kumuita manager kusaidia kufanya kitu kingine. Yaani manager unaweza kumuomba, please can you help me do this? Yaani unamwambia tafadhali unaweza kunisaidia kufanya. Huwezi kumwambia manager wa Tanzania hivyo. Kwanza manager yupo ofisini amejifungia na AC. Anazunguka kwenye kiti pale. Anakuagiza tu, can you unaweza ukaniletea chai hapo? We Juma njoo njoo. Unaweza ukaniletea matunda sijui nini. Yaani na manager huku Tanzania hatufanyi kazi. Huku manager kwanza humkuti na suti. Yaani kwanza suti hizi mimi nazishangaa sana yani. Unajua suti ni mavazi fulani anatufanya sisi tujione classic fulani, hatufanyi kazi zile necessary unnecessary. Huku mtu anaingiza pesa kwa saa hata dola 27, 28, 30, lakini mpaka dola 50, 70, 60, lakini anavovaa anaingia kazini anavaa jezi za kawaida kama wafanya kazi wengine. Haanzi kuvaa suti au aanze kuvaa nguo za kujitofautisha, yeye sio mtu fulani. Ukiingia wewe kama mgeni pale huwezi kumjua kama huyu ni manager au huyu ni mfanyakazi wa kawaida. Mtu anapiga kazi. Yaani manager, kitu kingine manager anapiga kazi huku ndugu yangu. Huwezi ukawa manager bila kufanya kazi anazofanya kazi mfanyakazi wa hali ya chini wa kawaida. Hilo ndio ulijue sasa. Na anybody can be manager. Mimi naweza nikawa manager, wewe unaweza ukawa manager, mtu fulani anaweza akawa manager. As long unafanya effort, unaonyesha effort katika kazi yako, unajituma katika kazi yako, haijalishi una makaratasi, sijui umesoma mpaka kiasi gani, sijui una madegree. Hayo yanaweza kukusaidia kupanda level haraka, lakini hayakuguarantee kwamba wewe ukiwa na makaratasi kwamba tena wewe ndio ukiingia tu kwenye kampuni ushakuwa manager. Wanataka experience ndugu yangu. Unaweza ukawa pale umefanya kazi kwa muda mrefu, ukafika level wakakupromote tu kama manager, na ukiangalia background yako hukusoma sana masuala ya shule. Umeona? Hukusoma mpaka ma master huko manini. Lakini ndio vile vile narudi kwenye point. Manager anapiga kazi kama mtu wa kawaida. Huwezi kuwa manager bila kuwa anajua kufanya kazi zote. Sio kujua tu. Sio kwa sababu mimi ni manager lakini najua mtu fulani hizi kazi zinafanyikaje, basi umeishia hapo. Unatakiwa wewe mwenyewe uweze kuparticipate katika daily routine. Zile kazi za kila siku wewe unafanya, unasaidia. Mimi mpaka nikawa nashangaa, hey, hawa watu wanafanya kazi hivi. Kama manager anafanya kazi hivi, mimi ndo kwanza nimeajiriwa hizi nifanyaje kazi?
Manager unakuta na yeye mwenyewe kama kusafisha, anachukua fagio anasafisha. Nachukulia mfano. Kama kazi ni ya kusafisha, na yeye anachukua kazi anasafisha. Kama kazi ni ya kupanga maboksi, manager na yeye anakuja anapanga maboksi. Kama kazi sijui ya kwenye mashine na nini, na yeye ana participate kama mtu wa kawaida kwenye mashine manini. Mpaka unajiuliza, hapa kweli nimekutana na my manager. So manager zetu Tanzania, mtu akishakuwa na kicheo fulani basi anataka mtaa mzima, kampuni nzima ijue yeye ni mtu fulani, na haingii kazini kwa muda, akiingia labda ashalewa, yani kazi hazifanyiki. Akishapaki kigari chake hapo nje cha milioni ngapi 20, basi anaona maisha kashayamaliza. Customer service mbovu, kama ni kazi ya customer service. Yani customer service wewe ndio unakuja hapo kutaka huduma yao, ukaambiwa ukakutana na manager wa Tanzania, ndugu yangu, unaweza ukakasirika, ukajiona wewe ndio huna chochote, yani ukajidharau, maana utavodharauliwa, yani mtu anakuona sijui ni nini, haujaenda shule. Yani Tanzania tutafika, lakini tutakuwa tumechoka sana. Yani kama tutobadilika itachukua time sana kufika level za kufanikiwa na kubadilisha maisha ya raia wetu na wananchi wengi sana. Naongea kama utani, lakini ni serious issues. Na sometimes tunavyozaliwa, tunapokuwa kule tunaona vya kawaida, lakini sasa hivi unakuja kujifunza maisha unaona hizi problem na difficulty ambazo zinawekwa katika nchi zetu na hii mifumo, mbona kama ni ya kitoto, yani ni mifumo ambayo necessary kabisa, yani unafanya maisha yawe magumu. Maisha yawe magumu. Yani kuna kipindi mke wangu alichelewa, alikaa, alipitiliza muda wa kukaa Tanzania, basi alifika hapo airport walivyomzungusha, ashawapa pesa, lakini basi mzunguko, yani ni mambo mengi ambayo hayana hata maana. Hayana maana. Na hivi vitu vinaanza katika level ndogo kabisa. Mtu akishakuwa hata kwenye level ya familia, sababu tusizungumzie tu level ya serikali au level ya juu, hata hivi vitu vinaanza level ya chini. Kama huyu mtoto unayemkuza katika level ya chini, ndio kesho kutwa anakuja kuwa katika kiongozi katika level fulani. Kama ukimkuza, hizi tabia za kurithishana, za kuiga hizi, yani inabidi tubadilike ndugu yangu. Unaona, inabidi tubadilike, sababu huyu mtoto anayekua huku chini ndio huyu kesho anakuja kuwa kiongozi. Umeona? Mtu akishakuwa katika level ya familia, mtu akishakuwa kaka, basi tena anataka wadogo zake wote ukoo mzima ujue yeye ni kaka wa familia. Hey, au mtu akishakuwa ni labda ni baba au nini, basi labda yani watoto ya. Huku which is different. Unaweza ukawa baba lakini ukawa upo sawa tu na familia yako, mnafurahi na nini. Huoni difference ya kuonyesha baba sasa kaingia nyumbani. Why? Why tuanze kuwa yani familia nzima, mke na watoto. So wote, of course, I'm sorry. So wote watu wanafanya hivi, najua hilo. Lakini baadhi ya familia, tunazungumzia in general, kila kitu leo nachambua. Yaani mtu fulani labda akishaingia au kaka kashaingia nyumbani, anatakiwa familia yote, wadogo zake wote wajue kama kaka karudi yupo nyumbani. Yaani kila mtu ana pay attention. Necessary. Ndio maana tunatengeneza matabaka. Mwisho wa siku mtu akishapewa kicheo fulani kazini, basi yeye atatumia hicho cheo kukupunish, kukuadhibu, kukuona wewe nini, na unatakiwa umuite kwa cheo chake, umheshimu, ukifika umsalimie shikamoo sijui na nini, umnyenyekee sijui, yani ukikosea kidogo yani unaweza ukafukuzwa kazi. Tanzania tutafika tumechoka kama tutobadilika. Kama masiara leo nazungumza ni ukweli, lakini ukweli ambao unauma na una sometimes unaweza kuzungumza, unaweza mtu anacheka, lakini ni vitu vya serious. Umeona? Kitu ambacho afu cha kufurahisha sasa, cha kuongezea hapo cha kufurahisha, kuna muda mwingine wa Afrika tuseme na Watanzania tunapenda sana ku point fingers hivi. Tunasahau kwamba vidole vingine vinatugeukia wenyewe. Yaani kwa sababu gani nazungumza ku point finger hivi? Tunanyosha kidole mbele kwamba Tumekaririshwa sana. Hii inawezekana ikawa kweli point, na inawezekana watu wengine wasipende ninavyozungumza hivi, kwa sababu tumekaririshwa elimu zetu tangu wadogo, tushakaririshwa kwamba wabaya wetu ni watu fulani wa kutoka labda nchi za umagharibi, au ndo wametunyonya, au ndo wanatufanya sisi tusiendelee, au sijui tunafanya sisi hivi. Lakini mwisho wa siku tunasahau kwamba kuna vidole vingine tunatakiwa tujiangalie wenyewe, sisi wenyewe ndani ya nchi tunafanya nini. Ndani ya nchi tunaibiana, ndani ya nchi tunakandamizana, hamna uhuru wa kuongea. Yani ukiongea wewe utatafutwa, na ukipatikana utaenda kuhadisia hadi ukoo wenu ambao watu walikuwa wapo duniani tena. Yani ni shida. Yani huna uhuru wa kuongea. Nataka mtu anakosea, mtu labda anakosea, mnatakiwa mwache hivyo hivyo anavokosea, mnatakiwa tu mpongeze kwa anavyofanya vizuri, lakini kwa mabaya hamna kuongea mabaya au kuongea vitu, na sio kuongea mabaya of course, ni kurekebishana. Bwana, unafanya vizuri kitu A, A na B na C, lakini je, kitu hichi mbona kama tusingefanya hivi? Yani ni mawazo ambayo ni free of speech. Yani ndani humu tunaibiana, ndani humu tunakandamizana, ndani humu tunaambiwa sijui pesa mamilioni yanapotea, ndani humu kuna vitu kibao vinatokezea ambavyo vinatuumiza wenyewe ndani, tunasahau. Na mtu unakuta kaenda shule, mtoto mdogo, mtoto mwanafunzi kaenda shule, lakini ukimuuliza kwa sababu gani nchi yako inashindwa kuendelea, atakupa pointi kibao za colonization, sijui nini, world war, sijui huko, sijui wazungu walivamia, sijui scramble for and partition of Africa, sijui atakupa ma reason kibao ambayo ni kwa ajili ya wazungu, sijui wazungu wanatufanya hivi, wazungu wanafanya. Anasahau kuangalia, je, sisi wenyewe ndani huku ndani huku viongozi wetu wanaendeshaje nchi, au ndani huku sisi tunafanyaje maisha raia, tunafanyaje maisha biashara, maisha hivi, shule tunafelishana hivi, yani tuangalie kwanza wenyewe system zetu wenyewe na zilizowekwa ndani ya nchi zetu kwanza, bila kuangalia vidole kupoint sana vifinga nje. Kweli sana sometimes siwezi nikakataa, siwezi nikazungumzia topic sana, wazungu labda wanatunyonya au na hivi, inawezekana ikawa kweli, lakini tusiconcentrate na kuwakaririsha sana watoto kwamba matatizo yote yanatusibu ni kwa sababu tulitawaliwa, sijui tulikoloniziwa, sijui, yani hamna hata pointi moja unasema kwa sababu kuna mwaka fulani tulifeli kufanya kitu fulani, au kuna mwaka tunavyoendesha nchi sio kwa sababu vizuri. Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa vitu ambavyo mimi naviona tunafanya nchi na Tanzania na nchi zetu za East Africa mambo yawe maisha magumu. Mtu kijana lakini amechoka kwa ma stress ambayo sio stress tu ya kutafuta pesa ya mwenyewe ugali wake wa kula, ana stress zingine za nchi zimemkaa hapa, nchi na maji yamekatika, sijui umeme hamna, sijui hichi nini, sijui waziri fulani, sijui nini, pesa zimeibiwa, sijui mabilioni yamepotea. Yani pesa inapoteaje? Hata kwenye kampuni tu ya kawaida pesa kupotea kirahisi sio rahisi. Wewe lini umesikia kampuni labda, kampuni unaweza kukuta kubwa, kampuni labda kama Bakhresa au kampuni kama makampuni makubwa, pesa imepotea ndugu yangu. Ushai kusikia pesa imepotea haijulikani imeenda wapi kwenye makampuni makubwa? Labda kampuni kama Tesla, hizi makampuni tuzungumzie, hata hizi kampuni za Kiafrika hizi za kawaida makubwa makubwa, Mo. Ushai kusikia pesa zimepotea haijulikani imeenda wapi? Kwa hiyo kuna vitu vingine tunasababishana wenyewe tu kuumizana na tunajicheleweshea maendeleo wenyewe. Sio kwa sababu pointi zote eti ni wazungu au watu fulani walitukoloni, sijui na vitu gani. Tunajichelewesha mafanikio wenyewe tu. Umeona? Tunajicheleweshea nini? Mafanikio wenyewe, tunaumizana wenyewe kwa wenyewe tu. Na hizo ndo sababu mimi naona baadhi, na zipo nyingi, na mimi sitaki kufanya video ndefu nikuchoshe, lakini ni vitu ambavyo naviona mimi baadhi ya tunafanya maisha ya Tanzania na maisha ya East Africa na maisha ya Afrika tunafanya yawe magumu unnecessary. Unakuja huku vitu ambavyo Tanzania tungefanya kwa process labda ya kutumia mwaka, miaka, huku unafanywa ndani ya siku tu, ndani ya wiki tu. Unataka sijui kupata leseni chapu tu, unataka sijui kupata nini. Yani kuna vitu yani ni very easy, easy life. Huna stress ya sijui nitapataje leseni, sijui nitaendaje shule, sijui yani Sijui shule nitafeli. Yaani wewe unachofikiria stress zako, nitafanyaje kupata dola? Nitafanyaje tu kuongeza masaa yangu ya kazi na kupambana kuongeza. Hizi ni kweli ni stress, inaweza ikawa serious, lakini sio stress eti barabara haijajengwa vizuri, sijui huku barabara ina mashimo, serikali haijatengeneza. Yaani wewe unaanza kuwa na ma stress, unaamka ambayo hata mengine hayakuhusu. Sasa wewe stress za barabara, ila tutaelimishana taratibu taratibu, na tunajua sometime haya mambo sometime tunazungumza tukiwa mbali, natamani tulikuwa tunazungumza tukiwa ndani ya nchi zetu, lakini uhuru wa kuongea nchi zetu upo, ni jambo kubwa. Tunatamani tuwe tunaongea ndani ya nchi zetu, lakini yani huwezi ukaongea ndani ya nchi zako, na kitu ambacho ni kizuri. Tunasema tumepata our freedom, tumepata uhuru wetu baada ya mkoloni kuondoka, lakini inaonekana kama hatuna hata huo uhuru. Huo uhuru sisi hata hatujui Tanzania ni uhuru maana yake nini. Kwa sababu unapata uhuru lakini bado hapa watu wanaongoza nchi tena bado. Na mimi nazungumza na remind you, sikuzungumzi kwa sababu mimi ni chama fulani au chama fulani. Mimi nazungumza kama raia tu wa kawaida, kutoka Tanzania, kutoka Afrika. Nazungumza tu ukweli na kwa sababu gani maisha yanakuwa magumu unnecessary. Kwa hiyo natumai umenielewa. Please, kama kuna vitu ambavyo unataka uongezee kwenye comment hapo, uwanja wa comment ni wetu wote huo. Kwa hiyo tu comment hapo tuongezee, kama umependa, kama hujapenda we comment, tusijali. Mimi sijali kama umependa, sababu tunazungumza mwisho wa siku ni ukweli. Tunataka tusaidiane nchi zetu na sisi tuendelee, tusiwe tu tunakuja tunakimbizana kuja kufika nchi za watu huku kutafuta maisha, wakati vitu vingine tungeweza kufanya tu, tungesaidiana hapo hapo nchi zetu za Kiafrika za nini. Umeona? Kwa hiyo hivi vitu, na pia kama ni kiongozi umesikia huu ujumbe au umeongea, umesikiliza hivi vitu, tujifundishe kama viongozi wa Afrika, tusichukie mtu ambaye anazungumza kitu fulani, maoni yake, aidha amekuja kwa njia ambayo anakufurahisha au kwa njia ambayo hakufurahishi. Jiulize kwa sababu gani hawa watu wanaongea hivyo. Ni kitu ambacho pia nimejifunza nchi za wazungu hizo nini. Hawaanzi kumtafuta nani ameongea, aanze kumwadhibu, aanze kumtafuta, aanze kutafuta suluhisho ya kumexecute kumsambaratisha, kumnyamazisha. Wanaanza kufikiria kwa sababu gani watu wanaongea na kwa jinsi gani sisi tutalisolve hili jambo. Umeona, ni kitu ambacho kizuri sana. Yaani uhuru wa kuongea ni kweli, unaona kweli uhuru wa kuongea. Leo naweza nikamuongelea Biden hapa au nikamuongelea Trump, nikamchamba Trump hapa, nikamchamba ninavyotaka kwenye channel yangu. Hamna mtu atakayekutafuta huyu alomchamba Trump yupo wapi. Vitu vingine tunavyoongea sio kwa sababu tunachukia, ni kwa sababu tunapenda na tunaona mbona kama hivi vitu havipo sawa kwa maneno yetu. Kama yapo sawa unasema ni kama debate. Unajua zile debate za shule, mimi nasema bwana elimu ni bora, sijui unasema elimu sio nini, kwa hiyo mnakuwa mna nini. Ni vitu vya kuongea tu, huyu anaongea hichi, anaongea hichi. Usichukie kwa sababu sisi Afrika tuna kitu, tuna msemo huu ambao nahisi ndio tunauishi nao, my way or the highway. Yaani njia yangu au njia ambayo highway ambayo ni, au tuseme ni njia ngumu. Yaani usipofuata njia yangu ndugu yangu, wewe umeisha. Unatakiwa ufuate ninachokisema kama baba au kama kaka au kama kiongozi au sijui kama rais. Yaani ndio ile lazima ufuate ninachokisema. Ni nini? Ni nini hivi? Tutafika, lakini tutafika taratibu. Na hayo ni mawazo yangu. Kama kuna jambo unaweza kuongezea hapo, unaweza kuongezea kwenye comment. Kama umependa video hii, like, tuendelee kusapotiana, familia yetu ya Mshana the Blacksmith iwe kubwa. Tunaendelea kuelimishana mambo haya, tunataka tuyaone tu huku nchi za watu zinaendelea. Tunataka sisi nchi za wetu za Afrika tuache mapambano. Leo tunasikia labda huyu kampindua huyu, huyu kampindua huyu, huyu na nini. Tunataka na sisi nchi zetu za Afrika ziwe zina amani. Nchi zetu za Afrika ziwe zina furaha, watu wanaishi kwa amani na furaha. Watu wanatamani kuja Afrika kuishi, sio watu wanaanza kukimbia Afrika kuja kukimbia nchi za ughaibuni bwana. Maisha sio inawezekana apatikane huku. Tunataka na sisi tuwe tuna watu hapo hapo nyumbani, tuna makampuni, tuna mambo yanaenda vizuri nini, kama tunavyoona nchi za watu. Mbona huko hawapigani bwana? Hatusikii labda sijui wamepinduana sijui nini. Serikali ya Marekani huyu huku kuna vyama vikubwa viwili, Republican na Democratic. Vyama huku Republican ameongoza labda chama mara 28, ameingia kwenye serikali kuongoza nchi. Democratic ameingia mara 27. Yani wanaenda balance. Kwa nini wao wanaweza, sisi hatuwezi, nchi zetu za Kiafrika? Na ndio maana kunakuwa hii balance inasaidia sana kwenye maendeleo. Lakini ukishakuwa ni kama mkoloni, wewe ndo wewe tu, miaka inaenda wewe ndo wewe, mwisho wa siku unakuwa unaota, unakuwa yani tena unakuwa kipofu tena, hutaki kusikia, hutaki kuona, unachokiamini hicho hicho ndo mnachofanya. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na uhuru wa kuongea, tunatakiwa tuelimishane, tubadilishane mawazo nchi zetu. Hivi vitu ambavyo unafanya maisha yawe magumu, mtu anazeeka, mtoto wa miaka 30 tu amezeeka kwa ma stress ya nchi, which is doesn't make sense kwa mimi. Kama wewe unaona ipo sawa ni sawa, sahihi, haya ni mawazo yangu tu, kama hayakupendezi I'm sorry. Kama unaona yana faida basi chukua, tuelimishane zaidi. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya vitu vyetu ambavyo tunatakiwa tuelimishane. Masuala sijui ya kuwa kiongozi ndio wewe ndio kiongozi tena wewe uambiliki nini, unataka uitwe kwa majina yako na nini. Ukiona kiongozi unanata, ufanyi kazi yoyote, wewe ukifika unasinzia tu ndani pale ofisini na kiyoyozi, ukishakunywa na mitungi yako, yani huku uoni mtu kwanza huku ukija kwanza kuendesha tu umeelewa ni issue kubwa hiyo. Uendesha umeelewa Marekani wakukamate. Ya. Kwanza hiyo fine unaopigwa. Ukiachana na fine unaweza ukapokonywa leseni. Yaani huku Tanzania mtu anaweza akaendesha amelewa na maajali yanatokezea, watu wanakufa. Mtu anaingia kazini amelewa, yani hamna kazi itayofanyika kwa namna hiyo. Huwezi ukaendesha huku umelewa. Sasa sikwambii kazini, unaweza ukaendesha kazini umelewa. Kama bosi anapiga kazi, mimi nimeingia, nimeenda nimekutana na mtu huku ni multimillionaire, ni milionea wa dola, so milionea wa Tanzania shilling, milionea wa dola, ana makampuni makubwa hapa Marekani na nje ya nchi ya Marekani. Lakini nimeingia kwenye kampuni yake, kwenye manini yake, alivovaa kwamba uwezi ukajua kama huyu ni boss mpaka akutambulisha kwamba mimi ndo boss wa makampuni haya nini. Anavaa kawaida, yaani sio kuvaa kawaida tu, amevaa jezi za watu ambao wanafanya kazi pale, naye amevaa hizo hizo, anapiga kazi. Anapiga kazi. Haya masuala ya kuvaa suti na gari imepaki nje kubwa, tunaona sisi tumeona Tanzania huku mtu anaweza kawa na hela anavaa buti yake imechoka, anapiga piga kazi. Tufanye kazi ndugu zangu Tanzania, tufanye kazi, tubadilike. Haya mambo hayana umuhimu wa kuwa na magumu. Maisha sio magumu vile tunavyofikiria. Na mambo mengi najua wengine mta comment hapo, mtaongezea mambo gani mengi ambayo wewe yanakuchosha katika nchi zetu za Kiafrika, ambayo unnecessary anafanya maisha yawe magumu na stress bila muhimu. Wakati huku mambo marahisi tu, stress unaobakia wewe jinsi gani unatafuta pesa tu. Hauna stress tu, barabara imeharibika, sijui stress umeme umekatika. Mimi huku nakuja sione hata, sijai kusikia hata kama umeme umepwesa pwesa pa pa pa, afu umeondoka, afu dakika mbili umerudi, umeme upo. Maji wewe tu. Yaani kwa hiyo I'm sorry, sitaki nifanye video ndefu. Subscribe katika channel yangu kama ni mgeni, kama mpya, endelea ku like picha yangu, video zangu, ku comment, tukuwe na familia kubwa. And see you next time. I love you guys. Bye bye.